Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewasili Tunisia Ijumaa Agosti 26, 2022 na kupokelewa na Waziri Mkuu wa nchi hiyo Mheshimiwa Najla Bouden Romdhane katika uwanja wa ndege wa Carthage jijini Tunisia. Waziri Mkuu anatarajiwa kumwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa 8 wa wakuu wa nchi na serikali wa TICAD ambao unaanza Jumamosi Agosti 27, 2022. Katika mazungumzo yao uwanjani hapo, Waziri Mkuu alipata wasaa wa kubadilishana mawazo na mwenyeji wake ambapo walijadiliana masuala kadhaa kuhusu demokrasia na utawala bora, uhusiano wa kimataifa na uchumi. Mkutano huo utafanyika Agosti 27 na 28, 2022, unatoa fursa ya kupanga mikakati ya ushirikiano na ajenda za kimaendeleo zitakazotekelezwa kati ya Japani na Afrika. Rais wa Senegal Mheshimiwa Macky Sall na Waziri Mkuu wa Japani Mheshimiwa Kishida Fumio watatoa hotuba za ufunguzi wa mkutano huo. Kufuatia mahusiano mazuri kati ya Tanzania na Japani, hususan kupitia shirika la kimataifa la maendeleo la Japani JICA, Tanzania imekuwa ikinufaika na utekelezaji wa miradi mbalimbali katika sekta za miundombinu ya barabara, nishati ya umeme, maji, elimu, afya na kilimo. Mtazamaji wa Mohab TV, ni kusiendelea kufuatilia YouTube channel yetu kwa kuendelea kusubscribe, kulike na kucomment ili endelea kupata habari mbalimbali, nasi tunaendelea kuzitafuta na kukusogezea karibu. Naitwa Misa Musa wa Mohab TV.